بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, يقول المصنف رحمه الله تعالى: المفعول معه أو باب المفعول معه، وهو الاسم المنصوب الذي يذكر لبيان من فعل معه الفعل، نحو قولك جاء الأمير والجيش واستوى الماء والخشبة. وأما خبر كان وأخواتها واسم إن وأخواتها فقد تقدم ذكرهما في المرفوعات، وكذلك التوابع فقد تقدمت هناك. Leo tuko katika mlango ambao unaeleza somo la almaf'ulu ma'ahu, maf'ul ambaye hufahamika kwa jina la ma'ahu, almaf'ulu ma'ahu. Wa almuradu bi almaf'uli ma'ahu, tunapozungumzia maf'ulu ma'ahu, arafahu almusannif rahimahullahu ta'ala, amemuelezea musannif kwa taarifu ambayo imo ndani ya kitabu chetu. Fa idha qulta, pindi utakaposema mathalan istayqadha Zaidun wa Amrun, ameamka Zaid pamoja na Amri, manake na Amri ameamka. Fa inna as-sami'a, yule anayekusikiliza, yafhamu annahuma istayqadha jami'an, hufahamu moja kwa moja kwa mujibu wa maelezo yako kwamba wao wameamka pamoja, Zaid pamoja na Amri. Falwau atifa, kwa hiyo wau inakuwa ni atifa, ni kiunganishi. Tufidu almusharakata fil fi'li, huonyesha kule kushirikiana wote wawili katika kitendo. Wa Amrun, na Amru ma'tufun ala Zaid, huwa ni ma'tufun ala Zaid, ameunganishwa na Zaid katika lile tukio la kuamka pamoja. Kwa hiyo katika hali hii alwau takunu atifa, alwau takunu atifa wa Amrun ma'tufun ala Zaid. Lakin mathalan idha qulta, lakini utakaposema istayqadha Zaidun wal fajra, Zaidu ameamka pamoja na alfajiri. Fa inna as-sami'a, kwa hakika msikilizaji, yafhamu anna almustayqidha Zaidun fahasb, atafahamu anayekusikiliza kwamba aliyeamka ni Zaidu peke yake. Falwau lilma'iyya, kwa hiyo wau katika hali hii, wau katika hali hii istayqadha Zaidun walfajra tufidu almusahabata faqat, wau hii itakuwa inaonyesha ule upamoja, lianna alfajra, kwa sababu alfajiri la yushariku Zaidan fi listiqadhi, alfajiri haiwezi kushirikiana na Zaid katika kitendo cha kuamka abadan. Wa innama almaana, lakini maana na makusudio, istayqadha Zaidun ma'a tulu'i shamsi, kwamba Zaidu ameamka pamoja na jua kuchomoza, manake wakati anaamka na jua lilikuwa likichomoza. Fama kana bihadhihi almathabati fahuwa maf'ulun ma'ahu yajibu nasbuhu. Kwa hiyo sentensi yoyote itakayokuwa katika utaratibu huu na maana hii, basi ni maf'ul, maanake jina la namna hiyo litakuwa ni maf'ulu ma'ahu yajibu nasbuhu. Katika hali hiyo itakuwa ni wajibu kulinasibisha jina hilo. Kwa hiyo musannifu rahimahullahu ta'ala amesema almaf'ulu ma'ahu huwa alismu almansubu, ni jina ambalo hupata nasbu, ay min almansubat, ni katika majina ambayo hunasibishwa, jina ambalo yudhkaru libayani man fu'ila ma'ahu alfi'lu, hutajwa kwa ajili ya kubainisha man fu'ila ma'ahu alfi'lu, manake yule ambaye kumefanyika pamoja na yeye kitendo. Nahwu qawlika, mfano jaa al-amiru wal-jaysha, jaa al-amiru wal-jaysha, manake amekuja amiri kiongozi pamoja na jeshi. Kwa hiyo Al-amiru yeye ndo ambaye amekuja na jeshi vile vile limekuja. Kwa hiyo katika hali hii manake ilikuwa inatosheleza, manake pengine asingekuja amiri wala jeshi lisingekuja. Kwa hiyo jeshi limekuja kwa sababu ya kuja kwa amiri, kwa sababu ya kuja kiongozi. Kwa hiyo katika hali hii aljaisha manake jaa alamiru bimusahabati aljaish, manake jeshi limekuja kwa kuambatana na amiri. Katika hali hii inawezekana ukaifanya aljaisha ni maatufun ala alamiri, ukasema jaa alamiru waljaishu, manake amekuja amiri pamoja na jeshi limekuja. Lakini alfasih, lugha fasaha kwa Waarabu, kwa kuwa alamiru manake ni sababu ya kuja kwa jeshi na umetaka kulibainisha hilo, basi inatumika lugha hii kwamba jaa alamiru waljaisha, amekuja amiri akiambatana na jeshi. Kwa hiyo jeshi limekuja kwa sababu ya al-amir. Jaa al-amiru wa al-jaisha, jaa al-amiru wal-jaisha. Wa aidan dhakara al-musannif wastawa al-ma'u wal-khashabata, maji yamekuwa sawa sawa maana yake na pamoja na mbao. Kwa hiyo mbao tunajua kwamba ni thabiti, zimesimama, mfano nguzo imesimama, lakini maji yamejaa mpaka ikafika usawa wa nguzo. Kwa hiyo istawa almau, maji yamestawi, yamezidi, walkhashabata, pamoja na mbao, maana yake bimusahabati alkhashaba, mpaka kufikia upamoja na usawa wa nguzo, usawa wa nguzo au usawa wa mbao. Kwa hiyo mathalan aidan taqulu istadhkartu walmisbaha, nimefanya murajaa pamoja na taa. Hal sharaka fil istidhkari, je, almisbah taa imeshirikiana na mimi katika kufanya muraja? Hapana. La, aljawabu kwamba hapana. Falwau, basi wau laysat atifa, sio atifa, wa innama hiya wau almaiya, itakuwa ni wau ya upamoja, kwamba nimefanya muraja pamoja na taa. Muda huo ilikuwa taa pia inawaka, ndo ambayo ilinifanya nifanye muraja. Kwa hiyo nataka kubainisha kwamba nimefanya almusahaba, istadhkartu walmisbaha, au sirtu wa tulua ash-shamsi, sirtu wa tulua ash-shamsi, nimetembea na jua lilikuwa linachomoza. Kwa hiyo hapa makusudio yake kwamba wakati natembea na jua lilikuwa likichomoza. Kwa hiyo tulua inakuwa ni maf'ulu ma'ahu, inakuwa ni maf'ulu ma'ahu. Wa aidan taqulu mashaitu washatia, mashaitu nimetembea, washatia pamoja na ufukwe wa bahari. Ufukwe hautembei, lakini wakati natembea nilikuwa nikiongozana nao, musahiba, manake pamoja na ufukwe wa bahari nilitembea eneo hilo. Kwa hiyo ashatia itakuwa ni maf'ulun ma'ahu mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu ala akhirih, alfathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Wa aidan anwa'uhu, aina za maf'ul ma'ahu ala naw'aini, amegawanyika maf'ulu ma'ahu katika aina mbili. Ma yajibu nasbuhu ala annahu maf'ulun ma'ahu, kuna aina ambayo ni wajibu kuitia nasbu kwamba ni maf'ulun ma'ahu, manake ni wajibu kuitia nasbu. Na makusudio ya aina hii huwa alladhi la yasihu tashrikuhu lima qabla alwawi fi alhukm, ni lile jina ambalo halifai, manake la yasihu tashrikuhu, huwezi kulifanyia musharaka katika hukmu na kile kilichotangulia nyuma. Mathalan taqulu sahira zaidun wal kitabu, sahira zaidun wal kitabu, au istadhkartu wal misbaha, kwamba amekesha Zaid na kitabu pia kimekesha. Ay maa alkitab, maksudio lazima iwe ni pamoja na kitabu, sio kwamba kitabu kimekesha. Kwa fal kitaba maf'ulun ma'ahu wajibu nasbi, ni maf'ulu ma'ahu ambaye ni wajibu kumtia nasbu katika hali hiyo, liannahu, kwa sababu la yasihu tashrikuhu li Zaidin fi as-sahr, haifai kusema kwamba Zaidu amekesha na kitabu kimekesha. Huwezi kufanya musharaka Wa Zaidi pamoja na kitabu katika kukesha. Falaysa almaana sahira Zaidun wa sahira alkitabu, hakuna maana kwamba amekesha Zaid eti na kitabu pia kikakesha, la. Kwa hiyo min hadha an-naw' qawl al-musannifu, musannifu ametaja mfano wa aina hii katika kitabu akasema istawa al-ma'u wal khashabata, istawa al-ma'u wal khashaba ay ma'a al-khashaba. Kwa hiyo fastawa, maana yastawa huna bimaana irtafaa, kwamba yamenyanyuka maji mpaka yakafikia usawa wa mbao, si kwa maana mbao imenyanyuka mpaka ikawa imelingana na maji, hapana. Kwa hiyo irtafaa almau almusahibu lilkhashaba hatta wasala ila akhiriha, manake maji yamenyanyuka yakiambatana na mbao mpaka yakafikia mwisho wa mbao au usawa wa mbao. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio. Kwa hiyo kuna ma yajibu nasbuhu ala annahu maf'ulun ma'ahu, lazima uitie nasbu, manake kuonyesha kwamba ni maf'ulun ma'ahu katika sura hii. Kwa hiyo huu ni musahaba na ndiyo maia inayokusudiwa. Kwa hiyo ndio maf'ulun ma'ahu, maf'ulun ma'ahu. Kwa hiyo hii ni hali ya kwanza au ndiyo aina ya kwanza, sahira zaidun wal kitaba, kuonyesha kwamba hivi haviwezi kuwa na musharaka katika kukesha. Wa aidan athani ma yajuzu nasbuhu ala annahu maf'ulun ma'ahu, ma yajuzu nasbuhu, kwamba inajuzu imma ukaifanya alwau ni lilmusharaka, maana yake ukafanya lile jina linalofuata kuwa ni maf'ulun ma'ahu, au inawezekana ukalitia alama ya raf'u kama tutakavyoona. Wa huwa alladhi yasihu tashrikuhu lima qabla alwaw, ni makusudio ni lile jina ambalo inafaa kufanya musharaka katika hukumu kabla ya wao. Nahu sahira zaidun wa aliyan, unaweza ukasema sahira zaidun wa aliyan, inajuzu kusema kwamba amekesha Zaidu pamoja na Ali, manake Zaidu ndo ambaye aliyekesha, Ali alifanya tu kumpa company katika kukesha, manake kwa Zaid ndo amekuwa sababu ya kukesha Ali. Unaweza ukaifanya katika sura hiyo na ukaiirabu katika sura ya maf'ulun ma'ahu neno aliyan. Wataqdiru aidan, unaweza ukasema vile vile, yani katika hali hii ya sahira zaidun wa aliyan, takdiri yake kwamba ni sahira zaidun maa Ali, kwamba amekesha Zaidu pamoja na Ali, ni ule musahabu kwamba wote wamekesha pamoja. Wayajuzu raf'uhu, na pia inafaa inajuzu kuirufaisha kwamba annahu maf'ul ma'tufun ala ma qablahu, kwamba ukaifanya kuwa ni ma'tufun kwa kile kilichotangulia nyuma. Fataqulu sahira zaidun wa aliyun, kwamba amekesha Zaidu na Ali pia amekesha, na Ali amekesha. Taqdiru sahira zaidun wa sahira aliyun, ukamfanya ni ma'tufun. Kwa hiyo amekesha Zaid na amekesha Ali vile vile. Kwa hiyo kuna wajhi mbili za irabu katika sura hii. Yajuzu nasbuhu ala annahu maf'ulun ma'ahu, wa aidan yajuzu ala annahu ma'tufun, yajuzu raf'uhu ala annahu ma'tufun ala ma qablahu. Kwa hiyo ziko katika sura mbili hizi. Ya sura ya pili sahira zaidun wa aliyun, ay wa sahira aliyun, wa takunu alwawu hinaidhin atifa, wa fi hadhihi alhal alatfu huwa arraji. Na katika hali hii ya pili basi kuifanya atfu jumla yako ni aula zaidi, liannahu alaslu, kwa sababu ndiyo asili. Wa min hadha an-naw' qawl al-musannif rahimahullahu ta'ala, jaa al-amiru wal-jaysha, jaa al-amiru wal-jaysha, kwamba amekuja amiri maa al-jayshi. Kwa hiyo katika sura hiyo jaa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi الظاهر، والأمير فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهر على آخره، والجيش الواو واو المعية، والجيش مفعول معه منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، ويجوز رفعه على أنه اسم معطوف على ما قبله. Na vile vile kama tulivyosema kwamba inafaa inajuzu kuirufaisha ukamfanya kuwa ni maatufu, aljaishi ukaifanya kuwa ni maatufun ala ma qablahu, ala itibari anna alwaw as-sabiqa harfu atf, ukaizingatia kwamba wao iliyotangulizwa pale ni herufi ya atfu, ni kiunganishi. Kwa hiyo Idha yasihu ar-raf'u fataqul jaa al-amiru wal-jayshu, inasihi kusema hivyo. Wa idha aradta al-ikhbara bi anna al-maji'a waqa min al-amiri wal-jayshu musahibu lahu fayasihu an-nasba. Katika hali hiyo ukitaka kuwafanya wote wamekuja pamoja, basi inafaa vile vile kuinasibisha, maanake una khiari mbili, fataqulu jaa al-amiru wal-jaysha au jaa al-amiru wal-jayshu. Na musannifu rahimahullahu ta'ala ameeleza vile vile kwa kauli yake, wa amma khabaru kana wa akhawatiha wasmu inna wa akhawatiha faqad taqaddama dhikruhuma fil marfu'ati wa kadhalika at-tawabi'u faqad taqaddamat hunaka. Kwa hiyo walillahi alhamdu, baqiyatu mansubati al-asma, ameeleza majina ambayo hunasibishwa yaliyobakia. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa al-asma al-mansubat, majina ambayo hunasibishwa. Kwa hiyo ndio maana ameeleza na kusema kwamba khabar ya kana wa akhawatiha wasmu inna wa akhawatiha faqad taqaddama dhikruhuma, kwamba majina haya tushaeleza katika mlango wake, na vile vile at-tawabi, manake pia tumeeleza katika bab al-marfu'at, tumewaeleza faqad taqaddamat hunaka, maelezo yao yametangulia katika maelezo yaliyopita ya almarfu'at. Fala hajata bina ila i'adati shay'in minhu. Kwa hiyo kwa kuwa tushaeleza, basi hakuna haja ya kurejea kwa mara nyingine. Yule ambaye anayetaka kustafidi katika hili arejee katika masomo yaliyotajwa na muallifu rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo wabihadha nanhaina asma almansubati, tumemaliza kueleza majina ambayo hupata nasbu. Wa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nuwasil ila almakhfudhati, tutaeleza almakhfudhati au makhfudhati alasma, majina ambayo huwa yanapata alama ya khafdhi au alama ya jarri katika somo linalofuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.